Ndugu wanahabari, habari za leo na karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo hii. Tumekutana hii asubuhi ya leo kwa lengo moja tu, ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kuwafikia Watanzania wote kwa pamoja ili kuwafahamisha kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kuwafahamisha. Baada ya kuwakaribisha, sidhani kama wote tunafahamiana. Kwa wale ambao hatufahamiani, mimi naitwa Luteni Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, ndiye kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, ambaye pia ndo msemaji mkuu wa Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, mwaka jana yapata tarehe 12 mwezi wa 4 ilikuwa 2021, kuna vijana wetu, vijana wa Kitanzania ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo yao katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao kwa idadi yao ambao walikuwa ni vijana 854 waliokuwa wakiendelea na mafunzo yao katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kama nilivyosema, na hawa ni wale vijana kwa ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo kwa kujitolea. Vijana hao wote 854 walifukuzwa mafunzo na kuondolewa makambini na walirejeshwa majumbani kwao kwa haraka sana. Waliachishwa mafunzo na kufukuzwa kutokana na sababu kubwa kwamba sababu za kimakosa ya kinidhamu. Baada ya vijana hao kufukuzwa, walirejeshwa majumbani kwao, wakawa wote wameondolewa makambini. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepokea na lina taarifa kuwa kijana mmoja kati ya wale vijana 854 amekwisha fariki dunia, na hivyo vijana waliofukuzwa na kurejeshwa majumbani walio hai ni vijana 853. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja aiweke roho ya kijana yule mmoja aliyetangulia mbele ya haki mahali pema peponi. Sasa baada ya kusema hayo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania, hasa ambayo ndo kiini sasa cha shughuli yetu ya leo. Tunawafahamisha Watanzania wote kuwa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha. Ametoa msamaha kwa vijana hao wote 853 na ametoa maelekezo na ameamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuendelea na mafunzo yao. Na narudia kipengele hicho. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana wale walioachishwa mafunzo na kufukuzwa, wale vijana tu 853 na si wengineo, na ameelekeza na kuamuru vijana hao wote warejeshwe katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuanza mafunzo yao mara moja.
Ndugu wanahabari, kabla ya msamaha wa mkuu wa majeshi, msamaha huo ameutoa baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kufanya uchunguzi wa kina, kufanya utafiti kwa vijana hao waliofanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu, kwamba amejiridhisha na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kujiridhisha kwa pamoja kwamba vijana hao walifanya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa taratibu za kinidhamu kwa sababu kuu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wengi wao walifanya hivyo kutokana na utoto wao na walifanya hivyo kwa kutojitambua. Baadhi imedhihirika kuwa walifanya hivyo baada ya kurubuniwa, na wengine walifanya vitendo hivyo kwa kufuata mkumbo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limefanya uchunguzi wa vijana hao kila mmoja mahali walipo toka kipindi kile walipoachishwa mafunzo mpaka kufikia hivi sasa. Jeshi limekwenda mbali sana, limekwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, tarafa kwa tarafa, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, vijijini, na kujiridhisha zaidi, vijana hawa wamechunguzwa mpaka kwa ngazi ya familia. Na jeshi lilifanya uchunguzi huo wa busara, wa kina na weredi kufika ngazi ya familia, hata bila wanafamilia na vijana wenyewe kutojua ni nini kinaendelea. Ilifanya kwa usiri mkubwa ili kuondoa udanganyifu katika utafiti tuliokuwa tunafanya. Aidha, tunawaomba umma wa Watanzania kuendelea kuwaamini vijana hao na tuwe tayari na tuwape nafasi nyingine tena kwa mara nyingine tena ili waendelee na mafunzo yao. Baada ya uchunguzi huo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limejiridhisha kabisa pasipo na shaka kwamba vijana hao sasa mwenendo wao ni wa kuridhisha, mwenendo wao ni mzuri na wanastahili msamaha huo.